Naam, habari yako msikilizaji, najua kwamba umzima na ubuheri wa afya, lakini kama ni kinyume na hapo, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili upate kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kwa juu yako. Kama ilivyo kawaida, hii leo nimekuletea ripoti mpya kutoka Marekani ambayo inahusiana na chama kipya cha Elon Musk. Huyu ni mmoja kati ya matajiri wakubwa duniani. Chama chake kinaitwa America Party, chama ambacho amekianzisha mara baada ya kuwa ameingia mvurugano mzito na rais wa sasa Donald Trump. Je, ni changamoto zipi ambazo hiki chama kinatarajiwa kukumbana nazo katika ukuaji wake? Mimi naitwa Jires Umela, ambatana nami hatua moja mpaka mwisho. Changamoto 8 zinazokikabili chama kipya cha Elon Musk, na hii ni kwa mujibu wa tovuti ya idhaa ya Kiswahili ya shirika la Uingereza BBC. Bilionea tajiri duniani Elon Musk ametangaza kuanzisha chama chake kipya cha siasa akikiita The America Party. Hatua hii inakuja wiki chache tu mara baada ya kuwa amekosana vikali na rais wa Marekani Donald Trump. Katika mzozo huo, Musk aliweka kura ya maoni kwenye mtandao wa X akiuliza watumiaji kama kunapaswa kuwa na chama kipya cha siasa nchini Marekani. Akirejea kura hiyo ya maoni katika chapisho lake la Julai 5, 2025, Musk aliandika, kwa uwiano wa 2-1 mnataka chama kipya cha siasa na mtakipata. Linapokuja suala la kufilisisha nchi yetu kwa matumizi mabaya na rushwa, tunaishi katika mfumo wa chama kimoja, sio demokrasia. Leo chama cha Amerika kimeundwa kwa kurejesha uhuru wako. Musk alitangaza kupitia jukwaa lake la mtandao wa X kwamba ameanzisha chama hicho akiweka kama changamoto kwa mfumo wa vyama viwili vya Republican na Democratic nchini Marekani. Dira yake ni kuvutia Wamarekani walioko katikati ya msimamo wa kisiasa, wale wasioridhika na Democratic au Republican. Hii ni hatua ya kihistoria kutoka kwa bilionea huyo ambaye tayari ana ushawishi mkubwa katika sekta za teknolojia na mawasiliano. Hata hivyo, kuingia rasmi kwenye siasa kunaambatana na changamoto nyingi. Makala hii inaangazia changamoto 8 kubwa zinazoweza kukikabili chama hicho katika safari yake ya kujikita kwenye mfumo wa kisiasa wa Marekani. Changamoto ya kwanza ni mfumo wa uchaguzi, winner take all. Marekani inatumia mfumo wa uchaguzi wa winner take all, ambapo mgombea aliyepata kura nyingi zaidi kwenye jimbo anachukua ushindi wote, kwani hakuna mgawanyo wa viti kulingana na asilimia ya kura. Matokeo yake, wapiga kura wengi hujihisi na kulazimika kuchagua kati ya Democratic au Republican ili kura zao zisipotee. Hali hii imekwamisha vyama kama Libertarian na Green Party kwa miongo kadhaa. Licha kuwa na maono mbadala, vyama hivyo huonekana kama wavurugaji tu wanaopunguza kura za wagombea wa vyama vikuu badala ya kuwa washindani wa kweli. Hali kama hii inakisubiri pia chama cha American Party, na bila marekebisho ya kikatiba ni vigumu sana kupenya. Namba 2 ni sheria kali za kuingia kwenye kupigiwa kura. Kila jimbo Marekani lina sheria zake zinazohitaji mgombea au chama kupata idadi maalum ya sahihi ili kuwa kwenye mfumo wa kadi ya kura. Baadhi ya majimbo kama Texas na California huhitaji zaidi sahihi 100,000. Jambo hili linahitaji muda, rasilimali na wafanyakazi wengi wa kujitolea. Kwa chama kipya kama American Party, hiki ni kibarua kikubwa. Hakina muundo wa kitaifa wa kuendesha mchakato huu wa ufanisi, na kutegemea Musk peke yake haitoshi. Hata kama atalipia shughuli hizi, kampeni za kuunganisha sahihi huhitaji uaminifu wa umma, kitu ambacho kwa chama chake bado kinahitaji kujijenga. Changamoto namba 3 ni ukosefu wa mifumo na ushawishi wa ngazi za chini. Kwa chama chochote kufanikiwa, lazima kiwe na miundombinu ya chini, ikiwemo na mfumo na ushawishi vile vile, matawi ya mtaani, wahamasishaji wa kisiasa na washirika wa kijamii. Hivi sasa American Party haina hata ofisi za majimboni, sembuse mashine ya kijamii au utaratibu wa kujitolea. Hii inamaanisha kuwa chama hicho kitakuwa tegemezi kwa nguvu ya juu pekee kwa maana ya nguvu ya Musk na mtandao wake wa kidijitali. Lakini historia inaonyesha kuwa vyama vilivyoanzishwa juu bila hata mizizi ya kijamii huishia kuporomoka kwa haraka. Vyama vya siasa hujengwa chini kwenda juu, si juu kwenda chini. Changamoto namba 4 ni kuwavutia wapiga kura wa katikati. Ingawa Musk anasema chama chake kinawakilisha 80% ya Wamarekani walioko katikati, ukweli ni kwamba kundi hilo ni gumu sana kulielewa. Wapiga kura wa katikati, kwa maana hawapo Democratic au Republican, mara nyingi hawana msimamo wa pamoja. Wengine huunga mkono sera za kiuchumi za mrengo wa kulia, lakini hukataa sera za kijamii za kihafidhina na kinyume chake. Kwa hiyo ni vigumu kutengeneza sera zinazowashawishi wote. Kukosa msimamo thabiti kunaweza kuondolea chama imani. Bila sera zinazobeba matumaini ya wengi kwa uwiano sahihi, wapiga kura wanaweza kuchukulia chama hicho kama juhudi binafsi za Musk, lakini si chombo halisi cha uwakilishi. Changamoto namba 5 ni historia ya matumizi ya pesa bila matokeo. Musk tayari amekuwa na uzoefu wa kutumia fedha nyingi kwenye siasa kupitia American PAC na kampeni nyingine. Katika uchaguzi wa kati midterms wa mwaka 2024 alitumia zaidi ya dola milioni 300 kusaidia wagombea wa kihafidhina, wengi wao wakiwa na mrengo wa kulia. Hata hivyo, matokeo hayakuwa kuridhisha. Wagombea wengi walioungwa mkono na PAC yake walishindwa na wengine walipata upinzani mkali kutokana na kuhusishwa na ajenda zake. Hii inaonyesha kwamba pesa pekee haiwezi kununua uaminifu wa wapiga kura wala mafanikio ya kisiasa, hasa kwa chama kisicho na historia wala msingi wa kisiasa. Changamoto namba 6 ni utata binafsi wa Elon Musk kuvuruga ujumbe wa chama. Elon Musk ni mtu maarufu, ni bilionea namba 1 duniani kwa mujibu wa ripoti za mwezi Mei, lakini pia ni mwenye utata. Matamshi yake ya mara kwa mara kwenye mtandao anaomiliki wa X, zamani kama Twitter, migogoro kazini na shutuma za ubaguzi au unyanyasaji wa kijinsia kwenye kampuni zake huathiri taswira yake kisiasa. Kwa chama kipya, taswira ya kiongozi wake ni kila kitu. Wapiga kura wanaweza kukiona chama hicho kama kivuli cha matamanio ya mtu mmoja badala ya harakati za wananchi. Hali hii ilishuhudiwa kwa chama cha Kanye West kwa maana ya Birthday Party, ambacho kilionekana zaidi kama utani wa kisiasa kuliko juhudi halali za kuleta mabadiliko. Kanye West alitumia karibu dola milioni 6 katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 ambao na wenyewe bado hakufanikiwa, ambapo ulimletea jumla ya kura 60,000 akikosa kiti hata kimoja bungeni nakwambia. Changamoto namba 7 ni mkanganyiko wa sera na msimamo wa chama. Musk amekuwa akizungumza mambo mengi ambayo yanapingana. Wakati mwingine anapinga matumizi ya fedha za serikali, lakini pia hutetea misaada kwa teknolojia safi. Wakati mwingine anaonekana mzalendo wa hali ya juu, lakini pia hushambulia taasisi za serikali kama vile FBI au CDC. Chama chenye mkanganyiko wa msimamo huwachanganya wapiga kura. Bila mwelekeo thabiti, hata wafuasi waliopo huanza kujiondoa. Ili chama chake cha American Party kifanikiwe, lazima kiwe na falsafa ya wazi, sera madhubuti na maono yasiyobadilika kila wiki. Changamoto namba 8 ni hitaji la muda mrefu na uvumilivu mkubwa. Kuanzisha chama chenye nguvu hakutokei ndani ya mwaka mmoja. Huchukua miaka mingi ya kujenga mtandao, kushinda chaguzi ndogo na kujenga uaminifu wa umma. Democratic ni chama kimeanzishwa mwaka 1828. Ndio chama kikongwe zaidi Marekani. Musk anaweza kuwa na fedha na jina kubwa, lakini swali ni je, ana subira ya kisiasa? Vyama vinavyojulikana kama kundi la tatu vilivyofanikiwa kwa kiasi kama Reform Party ya Ross Perot au Libertarian Party vilihitaji miaka mingi kujijenga. Bila kujitolea kwa muda mrefu, chama hiki kinaweza kufa kabla ya kufika uchaguzi mkuu wa mwaka 2028 kama historia inavyoonyesha kwa vyama vingi vya muda mfupi. Basi msikilizaji, ni kipi ambacho nadhani kinaweza katokea kwamba Elon Musk atafanikiwa Jitihada zake za kuanzisha chama hiki na kuhakikisha kwamba kinakuwa ni chama shindani Marekani, kama ambavyo kwa mujibu wa tovuti ya BBC wameandika hizo changamoto 8. Wewe unaonaje? Nipe maoni yako na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Jires Umela, tukutane kwenye taarifa nyingine, makala nyingine ambayo itakuwa imeandikwa kupitia tovuti ya BBC.